Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislamu wapenzi wanaofuatilia channel yangu ya YouTube, hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Leo nitakusomea kitu muhimu sana na kitu kizuri sana, na kitu hichi kina manufaa makubwa sana utakapokuwa unakifanyia kazi. Kitu yenyewe kwenye kitabu chetu hichi chingine kipya, tunaendelea kufundishana mambo mengi sana ambayo yanapatikana katika dini yetu ya Kiislamu. Hadithi ya leo nitasoma, anasema ani Ibn Abbas. Hadithi imetoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, Allah ameradhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema man qaraa suratul An'am, mtu yoyote atakayesoma suratul An'am fi kulli lailatin, kila siku wakati wa usiku ukasoma sura hii, basi ju'ila minal aminina yawmal qiyama, siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuweka katika kundi la watu waumini. Ukisoma suratul An'am kila siku wakati wa usiku, basi siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuweka katika kundi la waumini, utakuwa unaaminiwa na Allah siku ya Kiyama. Allahumma, ewe Mola, na sisi tujalie miongoni mwa kundi hilo la siku ya Kiyama. Lakini pia walam yara nara biainihi abadan, jicho lako halitouona moto wa jahannamu hata kidogo. Manake hutoingia jahannamu siku ya Kiyama utakapokuwa unasoma suratul An'am kila siku wakati wa usiku. Dumu na sura hiyo, jitahidi kuisoma sura hiyo Suratul An'am, ili siku ya Kiyama Allah akuweka katika waumini, na pia siku ya Kiyama Allah asikuingize motoni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mtume akasema tena katika hadithi nyingine, man qaraa fi awwaliha, mtu yoyote atakayesoma Suratul An'am mwanzo, ila qawlihi taksibun, mpaka kauli yake aliposema taksibun, yani ukasoma Suratul An'am mwanzo aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, ukasoma kipande hicho tu, aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, basi wukila Allahu bihi 40,000 malakun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea malaika 40,000. Malaika hao yaktubuna lahu mithla ibadatihim ila yaum alqiyama, malaika hao watakuandikia thawabu sawa na mtu aliyefanya ibada mpaka siku ya Kiyama. Ukisoma Suratul An'am aya ya kwanza mpaka aya ya tatu, basi Mwenyezi Mungu anakuletea malaika 40,000. Malaika wale wanakuandikia thawabu mpaka siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi malaika 40,000 watushikie tutakapokuwa tunasoma Suratul An'am. Mwenyezi Mungu atujaze khairi inshallah. Hakikisha unabonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa kama hizi. Kuna faida nyingi mbele ambazo zinakuja. Mwenyezi Mungu atujaze khairi inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.